Mheshimiwa Rais, shikamoo. Naitwa Danford Muyango, natoka Equity Bank. Sisi ni wadhamini na wafadhili na marafiki wa Mwanamke Initiative Foundation, lakini hivi mwaka jana tumeingia nao makubaliano ya utekelezaji na tumeanza katika nyanja tatu. Tutafanya elimu, tutafanya afya na tunafanya kilimo, na hasa kilimo cha wajasiriamali wa chini kabisa, smallholder farmers. Na tunashukuru pia serikali ya kwako unayoiongoza imetuwezesha pia sisi kama Equity, mbali na MIF ambao tayari wana wateja wengi sana, wana wanawake wengi sana, wana vijana wengi sana, lakini pia taasisi ambayo iko chini yako ZEEA, na wao wameona tunachokifanya na MIF. Sasa na wenyewe tunakuja kuongeza upanuzi mkubwa zaidi wa kuwafikia walengwa katika Zanzibar peke yake tumeanza, lakini tunataka baadaye MIF iweze kuwa ni foundation ambayo ina sifa kama ilivyo Equity Group Foundation ambayo iko Kenya. Kwa hiyo tumeanza katika capacity building, maanake tunawafundisha MIF, tunawawezesha MIF na tunaendelea kutekeleza miradi kwa pamoja. Equity ipo katika malengo 6 inayotekeleza, moja ni kilimo pamoja na chakula. Tunatarajia ifikapo 2030 Afrika ipate chakula kutoka Tanzania. Kwa hiyo Zanzibar inaweza ikawa sehemu pekee ya kuwekeza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante mheshimiwa.
Asanteni sana.